Ghalib, tuzungumze kuhusu AFL, African Football League. Kwa Tanzania na Afrika Mashariki ujumla, mwakilishi ni Simba. Draw imechezeka, mchezo wa kwanza dhidi ya National Ahly kutoka Misri. Simba sio mgeni kwa Ahly, Ahly sio mgeni kwa Simba. Tukiacha michezo ya nyuma ambayo wameshawahi kukutana, tukiangalia mchezo huu ambao tunakwenda kushuhudia tarehe 20 kunako dimba la Benjamin Mkapa ukiwa kama mchezo wa ufunguzi. Tunakwenda kupata mchezo mgumu kiasi gani ukiangalia ubora wa Simba kwa sasa na ubora wa National Ahly?
Mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo imekuwa tu ikijirudia kwa sababu Ahly mara nyingi akija hapa kucheza na Simba anapasuka. Mara mbili za mwisho kapasuka, lakini Ahly mara mbili za mwisho kampasua Simba Cairo. Mechi nne za mwisho Simba kapasuka mbili, Ahly kapasuka mbili, lakini hizo zilikuwa katika mazingira tofauti. Ilikuwa katika hatua ya makundi. Hatua ya makundi kama ingekuwa ni kupima kwa matokeo yale yale katika hatua ya makundi, basi moja wangeenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, kwa maana kuna moja Simba alipigwa hapa na Louis Miquissone, alafu wao wakachomoa kule kao 1-1, kama nakumbuka. Alafu nyuma ya hapo Simba alishinda hapa, alafu bao moja Meddie Kagere kama nakumbuka vizuri. Alafu alivyoenda kule Ahly akashinda bao 5, maana Simba angekuwa out. Hayo weka pembeni. Hii ni mechi nyingine tofauti, ni approach tofauti. Unajua kwenye hatua ya makundi hata uchezaji wa timu inakuwa tofauti. Yaani plan ya mwalimu, mipango ambayo anatengeneza kwa kila mchezaji inakuwa tofauti. Yaani hatua ya makundi ni kukusanya alama tatu. Anyways, wanaenda ugenini, tukacheze vipi ugenini? Lakini hatua hii sio alama tatu tena. Hii ni mabao. Umeelewa? Kwa hiyo Ahly kama alikuwa anakuja kwenye makundi kutafuta alama moja hapa, ya hatua hii atakuja kutaka kufunga hapa hapa kwa sababu anaamini nikifunga hapa mechi ya pili unampa mzigo mzito zaidi kwangu. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ya details za ugumu wa huu mchezo, sababu una sura tofauti. Lakini upande wa pili hakuna mpinzani ambaye Simba angepangiwa naye tungesema huyu ni mwepesi, kwa sababu mechi zote 8 zimekutana Giant Club, klabu zenye mzani mzito, powerhouse, sio? Kwa hiyo sasa wameongekea kwa Ahly. Ahly ambayo kumbuke ndio yani timu hatari, timu tishio zaidi Afrika ni Ahly kwa misimu mingi sana. Umeona, wanaitwa GOAT, greatest of all time. Wanasumbuana sana na Zamalek katika hiyo sport ya GOAT. Zamalek wanasema wao ndo maGOAT kwa sababu ya miaka kabla ya karne ya 21 wao walifanya vizuri zaidi kuliko Ahly wanavyodai, lakini Ahly wanawaambia hapana, huko still sisi tulifanya vizuri, sasa hivi tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni greatest of all time ni wao wanadai hivyo. Lakini timu zetu hizi zenyewe ndo zinakuwa sasa hivi. Kuna watu wanasema zile timu kubwa level imeshuka, yani ubora umeshuka. Mimi naamini kwamba timu zetu zimeongeza ubora, tumewakaribia wale. Umeelewa?
Okay. Sio kwamba wale wameshuka ubora.
Sio wale wameshuka, sisi tumewasogelea. Kwa hiyo tunavyocheza nao hivi tunapata sare, kama vile Simba kaenda kucheza na Wydad kule katolewa kwa penalti, tunaamini Wydad wameshuka. Wydad haijashuka, ila Simba imekuwa na quality kubwa, imeongeza quality mpaka yes, mpaka kaenda kumbana Wydad pale.
Inakaribia kufika sasa.
Kwa hiyo taratibu tunavyozidi kwenda timu zetu zinazidi kuimarika, sio? Young Africans kaongeza quality, that's why akawa yuko pale kwenye ile level, sio? Kwa hiyo hii mechi inaenda kuwa ngumu kwa sababu ya kukua, yani Simba quality inazidi kuongezeka. Kuna details nyingine nyingine ambazo tunaweza kuzungumza, lakini kwenye detail ya ubora Ahly ni bora sana kwa Simba, lakini Simba naye ameboresha quality, ana wachezaji ambao wana ubora zaidi, ameboresha hiyo. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ambayo unaweka akiba ya maneno kwamba sawa, Ahly ni bora kwenye details nyingi na kwenye hatua kama hizi za playoff, yani Nikupige. Ahly hapa anabadilika kabisa. Yaani Ahly unaweza kumfunga kwenye group stage, lakini hatua hizi anakuwa tofauti kabisa, lakini haimaanishi kwamba afungwe. Ameshatolewa mara kibao kwenye hatua kama hizi. Lakini kwenye kupima mara nyingi yeye amekuwa akinufaika nazo. Kwa hiyo itakuwa mechi ya aina yake kwa sababu ya ubora wa Simba na ubora wa Ahly, na wote wawili ni majianti, ingawaje mmoja ni giant zaidi ukilinganisha na mwingine.
Kikosi cha National Al Ahly kwa sasa kina ubora kiasi gani kwa maingizo mapya kama yapo, wachezaji ambao pia wamebakishwa walitumikia msimu uliopita, msimu huu wapo, quality yao ni kubwa kiasi gani kwa sasa? Tunafahamu kwa Afrika wao ndio top giant, lakini Simba wanatakiwa kufahamu wanakwenda kukutana na gurudumu gumu kiasi gani.
Nafikiri ni kwa tukienda kwenye ubora wa wachezaji, Ahly wana watu wana ubora mkubwa tu ukilinganisha na Simba. Kuna baadhi ya wachezaji wameondoka, lakini mpaka sasa hivi mchezaji ambaye ameondoka ambaye pengine alikuwa muhimu sana kwenye kikosi cha Ahly, labda Hamdi Fati, labda kwenye kiungo ndo alikuwa kwamba huyu alikuwa kikosi cha kwanza bas, lakini the rest ni wachezaji ambao wameondoka kwamba walikuwa wanajezea timu. Kwa mfano kuna mchezaji anaitwa Mohamed Sherif. Mohamed Sherif ameenda Saudi Arabia, ligi kuu ya Saudi Arabia, lakini hapa alikotoka kuna Shikabala Mahmud ambaye amefanya vizuri tangu msimu uliopita, miongoni mwa wachezaji ambao walifunga mabao mengi kama sikosei ni 4 5 kwenye Champions League. Huyu ni mchezaji wao Ahly muda mrefu. Kuna kipindi alimtoka mkopo amemrejesha tena, lakini ameclick, anafunga. Ilifikia hatua huyu kocha wao mpya Marcel Koller hakuwa anamtumia tena Mohamed Sherif. Wakati kabla ya Marcel Koller kwenda kwenye kikosi Ahly, Mohamed Sherif alikuwa anawatumiwa zaidi, umeelewa? Lakini Marcel kama kwenda na Shikalaba, sawa. Huyu kamweka pembeni. Lakini kuna baadhi ya maingizo mapya ambayo wameyafanya tangu msimu uliopita. Katika dirisha dogo walimchukua Ahmed Kendus ambaye anatokea Algeria. Kama sikosei alikuwa anatokea Entente Setif. Wamemchukua, lakini na yenyewe wamemtoka mkopo pia, ameenda Cleopatra huko. Wameleta Emma Mwashur, nafikiri ndio usajili mkubwa zaidi kwa Ahly msimu huu ni Emma Mwashur, ni midfielder dogo mmoja anajua boli hatari. Huyu dogo alikuwa club Zamalek. Zamalek na Ahly hawauziani mchezaji. Mchezaji atoke Zamalek aende Ahly, basi apitie sehemu nyingine, azungushwe huko ndo aende.
Azungushwe.
Sasa Ahly wanaua umafia. Waliwafanyia umafia kwa Mohamed El Said. Mohamed El Said ambaye sasa hivi yuko Pyramid, anacheza pale namba 10 yeye na Fiston Mayele 9 10. Mohamed El Said alikuwa Zamalek, akaenda timu huko Arabuni, akarejea Ahly. Umeelewa? Wakafanya tena umafia kwa huyu. Kuna deals hapo, kuna baadhi ya wachezaji ni masawa, lakini kuna deals hapa zilienda kwenye mazingira hayo. Sasa msimu huu ndio huyu Emma Mwashur. Emma Mwashur ni kiungo ambaye Ahly alikuwa anamuhusudu sana, sababu ana perform vizuri sana na ndio alikuwa anaibeba ile Zamalek kwenye mechi zao ambazo walikuwa wanakutana. Sasa Ahly wanamtaka, tunampataje? Wakatengeneza mchongo na Midtjylland ya Denmark I think, kama sio Sweden. Yeye akaenda wakamnunua, akaenda huko, alafu Ahly wakamchukua kule baada ya miezi 6. Yaani kacheza kule miezi 6 tu, Ahly wakamchukua akasema tuleteni mchezaji wetu. Sasa kuna watu wanasema kwamba Ahly ndo walipeleka hela mji Thailand wao wamnunue Emam Ashour. Kuna wengine wanasema performance ilikuwa nzuri, lakini wamemrudisha kwenye kikosi cha Ahly, miongoni mwa viungo bora kabisa. Umri wake ni mdogo, ana nafasi ya kucheza kubwa sana. So wameboresha tu baadhi ya maeneo, lakini the rest akina Percy Tau performance zao zilikuwa nzuri sana tangu msimu uliopita, na baadhi ya maeneo mengine kwenye akina Mohamed El Shanawi Kwenye safu ya goalkeeping still wako naye miongoni mwa wachezaji wazuri Ibrahim Hussein katika walinzi wako naye mchezaji mzuri pia, na baadhi ya wachezaji wengine akina Aliou Dieng wako nao pale. So ni Ahly ambayo ina quality na wameboresha tena qualities. Naamini watakuwa wapinzani wagumu sana kwa Simba.
Tumalize kwa hili Kilwa Finest. AFL inatazamiwa kwa jicho tofauti ukiangalia uwekezaji wa uliowekwa na shirikisho la soka barani Afrika. Ina ushindani kiasi gani kiujumla? Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kutabiri bingwa wa michuano hii mipi?
Bingwa timu zote nane yeyote, kati ya timu zote nane yote inaweza kuwa bingwa kwa sababu ni timu za renki ya juu, ni timu kubwa.
Kati ya nane yote anaweza kuwa bingwa.
Na wakati wa draw ya Super League nilikuwa namsikiliza Gianni Infantino, rais wa FIFA, ambaye ndo amependekeza hii project kwa CAF mpaka leo inaenda kuwa kwenye hatua hii. Alikuwa anasema lengo kuu ni kucheza mpira wa miguu katika high level, umeelewa? Yani standard ya juu kabisa, yani watu waone mpira kwenye standard ya juu kabisa. Sasa standard ya juu ni kuzi accommodate powerhouse clubs, zile timu kubwa kubwa zenye misuli zikutane zile, watu wa enjoy football. Kuna ajenda nyingi sana za siri za Super League, za hii African Football League, lakini yeye alisema kwamba tunataka mpira uchezwe kwenye standard gauge, umeelewa? Ndo plan. Sasa standard gauge manake high ranked clubs, club ambazo zina rank ya juu, ndo wenyewe CAF kwenye upembuzi na uteuzi wakaziona hizi nane, umeelewa? Na wamezitengezea blocks tatu, kanda ziko tano Afrika, lakini zimetengenezwa blocks tatu. Kuna blocks ya kaskazini ambayo yenyewe imetoa timu tatu, Ahly, Esperance na Wydad. Alafu kuna block ya West na Unifac, ukanda wa kati na magharibi wametengeneza block moja. Alafu kuna block ya Eastern Central, no, ya Eastern South au Southern Eastern, kwa maana ya Afrika Kusini alikotoka Mamelodi Sundowns, Primeiro de nani, Petro de Luanda na Simba. Hii ni block ya kusini mashariki ndio imeunganishwa. Kwa hiyo ni blocks tatu zimetengenezwa. Hawa ndo wawakilishi bora zaidi katika hizi blocks tatu ambazo wamezitoa. Kwa hiyo bingwa ni yeyote katika hawa, lakini
Kuna favorite lakini.
ya favorite wapo naona
Au mimi nikutajie kwa majina?
kwa maana ya
Ahly, yeah.
kwa jua nazijua timu zote,
Ahly, Sundowns, TP.
yani iko hivi: Ahly, Esperance, Wydad na Mamelodi ndo picha ya haraka tunaona.
TP wamtoa.
Subiri, hizi timu nne ni timu ambazo tunaziona tunazipa nafasi kubwa kwa sababu wao ni wako bora. Hizi nne nyingine zilizosalia wanaweza kufanya wonders na wala itakuwa story kubwa kufanya wonders kwenda hatua inayofuata. Na ni miongoni mwa surprise package kwenye hii AFL ni Badi Angwenas, TP Mazembe, miongoni mwa surprise package. Chukua maneno yangu, wanacheza na Esperance Club de Tunis, sio? Mechi ya kwanza fasi ya Kamalondo, mechi ya pili Tunis. Trust me or not, kuna surprise na utaamini. Badi Angwenas wakati wanacheza Confederation ilikuwa muda mrefu hawajacheza mechi yoyote, hata ligi ilikuwa hawajacheza. Badala yake hata mechi za kirafiki wanacheza mechi za kirafiki pale pale DRC na mpinzani ambaye na yeye hana ligi, wakapoteza poteza, na msimu wamezalishwa sana. Kunguru kapigwa pigwa pale, kapigwa pigwa.
Umekuwa mgumu. Kunguru kachinjwa.
Sasa hivi wamesajili, klabu imesajili kina Hainikoye. Leo nilikuwa naongea na striker huyo Bubakari Hainikoye, tulikuwa tuna chati au nikuoneshe message?
Mlikuwa mnazungumza. Yes.
Subiri nikuoneshe message. Sasa wewe acha umbea.
Hii itakuwa sawa, tuonyeshe. Striker wa TP Mazembe anaitwa Hai Nikoe.
Hainikoye Bubakar,
Hai Nikoe Bubakar. Nionyeshe mimi kwanza, nionyeshe mimi.
nikuoneshe wewe,
Nionyeshe mimi kwanza.
ni hii hapa.
Sio kama mwanao msifu Hai Nikoe Bubakar.
No, namba yake ni hii hapa. Hii namba ukiangalia Ni namba ya Niger.
Plus 227.
Yes, +227 namba ya Niger.
Yeah, no, 27 namba ni
Sawa. Muda mrefu tulikuwa tujachati, kwa hiyo nikamcheki hapa leo. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 8 na dakika 8.
Saa 8. Hi, Niko ye. Akaniambia hello.
Akajibu hello.
Nikamwambia how is Lubumbashi in a new life?
In a new life. Okay.
Huyu alikuwa akajibu very well.
Akajibuje? Akajibuje? Very well. I'm in Morocco.
I am in Morocco. Hayupo Lubumbashi. I am in Morocco now with national team.
With my national team.
Asa national team yake huyu ni Niger. Sawa. Niger wapo kundi moja na TZ.
Na kuna SMS yako ya mwisho hapo.
Mimi sasa hapa nikaendeleza. Nikamwambia you have to win against Uganda to favor Tanzania. Huyu ni Mniger. Niger wanacheza na Uganda mechi yao, wakati Tanzania tunacheza na Algeria, wao wanacheza na Uganda. Niger inabidi wampige nani?
Uganda.
Uganda. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa namwambia Bubakar, mimi nilikuwa sijui kama ameshaenda kwenye camp. Kwa hiyo nilikuwa namwambia wafunge Waganda ili Tanzania tuende.
Tupate tu favored hapo.
Yes, kwa hiyo huyu ni striker wale Tupisa Englebert Club de Mazembe. Huyu hapa mwamba yuko pale. Sawa, amekichafua sana kwenye chani mwanangu huyu.
Nakubali. Mtu wako karibu.
Yeah. Yeah, mwanangu sana. Belouizdad akarudi Gendarmerie na alikuja hapa, alikuja ile Simba anacheza na Gendarmerie hapa. Yeye alikuwepo. Yes, pembeni Emmanuel Adebayo, Emmanuel tena Victorien Adebayo pale katikati pale juu alikuwa anapiga huyo mwamba.
Victor Adiba. Sawa.
Yeah, kwa hiyo Mazembe wamecheza mechi ya ligi, wamepasua, wamecheza mechi za kirafiki wamepasua, usijifanye hujui. Kuna mtu anaitwa Philip Traore huyo.
Asha kufunga akiwa benchi.
Wanapasua. Hajawahi.
Ah, hiyo hajawahi.
Wametoka hapo wanaenda kucheza mechi inayofuata. Wanaenda kucheza Bingu Muthari Kalilongwe hiyo na Nyasa Big Bullet. Alafu wanarudi katika ligi wanacheza na Lubumbashi Sport, timu ya kina Abdallah Shaibu Ninja. Ikisha hiyo wanamalizana na Nyasa, wanacheza na Shikunku, anakuja Sanga Balende. Alafu wanaenda group stage ya Champions League. Lakini subiri kwanza.
Fixture hiyo, fixture hiyo. Sija.
Esperance pale.
Hiyo fixture ya club.
Hiyo feature tayari. Sasa Esperance ajiangalie pale na wale Mazembe. Mazembe hii the return of the bad Angwenas.
Ya moto. Hivi ile TP kirefu chake ni nini? Ile TP. Ile TP. Mtaja kwa ukamilifu TP Mazembe in long term.
Tupwisa ndo kirefu chake.
Tupu sa Mazembe.
TP2 ni inaandikwa tout puissant, lakini tupwisa TP, yes, TP, yeah, tout puissant.
Tot Puissant Mazembe.
Sasa yale Mafaransa yale matiti yanakuwa silent yale ya mwisho mwisho yale ya tout ni ya tupwisa Mazembe.
Alafu lazima iwepo hii.
Kwa ni tupwisa Mazembe.
Sawa. Bana Kilwa Finest, asante sana.
The bad Angwenas.
The Badi ya Ngwenas, Kunguru.
Hey, hatari. Yeah.
Kilwa, asante sana kwa wakati wako, nimefurahi, tumezungumza mengi. Tumeweka sawa wale ambao wana michezo wanatamani kusikia na kufahamu. Hongera sana kwa kazi nzuri na kushukuru.
Shukrani, jazakallahu khairi.
Huyo ni Gharib Mzinga, Kilwa Finest. Tumezungumza tangu tumeanza mpaka tumefika ukomo. Nafikiri utakuwa ume enjoy, umefurahi na kujifunza pia kile ambacho tumezungumza hapa. Naitwa Diego Picha na kwa Olive Trend, na hii ni Mpenja TV. Sisi tunazungumza michezo. Asante na kwaheri.